Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, leo nataka nikufundishe unapoota ndoto hizi tano, jua Mungu yupo anabadili hali yako kutoka kutofaa kuwa ni mtu unayefaa, kutoka kutofaa kuwa mtu unayefaa. Ukisoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, Mungu mwenyewe anasema anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa hatujali, katika ndoto, katika maono na katika usingizi unapotujia kitandani. Ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Hesabu 12:6 anakwambia, akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia maono na nitasema naye kupitia ndoto. Kwa Mungu anataka azungumze, ajioneshe kupitia maono, lakini pia au tayari kusema na sisi kupitia ndoto. Japokuwa watu wengi huwa hatukumbuki ndoto tulizoziota, watu wengi huwa hatuwezi kutafsiri zile ndoto, watu wengi huwa hatujui Mungu alikuwa na maana gani, hususan ndoto inapotokea. Sasa ndoto hizi tano, jua Mungu anataka badili hali yako bila kujali unapitia magumu gani. Ndoto ya kwanza ni ndoto unashangaa mti mkavu unakuwa mbichi ghafla. Ulishawahi kuona ndotoni mti ni mkavu unakuwa mbichi ghafla? Mti mkavu ni ishara ya kutozaa matunda, kukosa matokeo, lakini pia kukauka. Ina maana kama ni biashara kushuka, ni mahusiano kuharibika, chochote kile kupotea. Ndio maana Yesu kipindi kile yupo na wanafunzi wake, alipoenda kwenye mti wa mtini akaona hauna matunda, akaulaani. Kupita kesho yake wakaona mti ule umekauka. Ina maana hautoweza kuzaa tena. Lakini pia inaweza iwe ni ishara kwamba ndoa yako inawezekana hata kupata watoto itakuwa ni changamoto. Sasa ndoto, unapoona mti umekuwa mbichi, mbichi ni ishara ya matunda kustawi. Ndio maana ukisoma ile Zaburi ya 1 anakwambia utafanana kama mti uliopandwa karibu na chemichemi ya maji, unaozaa matunda kwa majira yake, na kila utakachokifanya utafanikiwa, hususan ukiwa unafuata neno la Mungu. Kwa hiyo hapo inaonyesha kwamba ina maana umeanza kushiba neno la Mungu na Mungu atakubadilisha kutoka kwenye hali isiyofaa akupe hali inayofaa. Ndoto ya pili, ndoto unashangaa mti mbichi unakauka. Hapa sasa ni vice versa. Unapoona mti mbichi unakauka, Mungu anataka ubadilishe system ya maisha yako. Ina maana kuna vitu vinakukausha uviache. Kuna mambo yanakuharibia au kuna mambo yanataka yashushe hatima yako, unatakiwa uyaache. Ni dhambi, ni mambo machafu, ni vitu visivyofaa. Lakini ndoto ya tatu, unashangaa mti mzuri juu ya mlima. Ni mti mzuri juu ya mlima. Mlima ni ishara ya utukufu wa Mungu. Ndio maana ukifuatilia vizuri kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu ni Mungu ambaye jeshi lake liko milimani. Kwenye mlima Sinai aliweza kuongea na Musa akampa amri za Mungu. Kwa hiyo unapoona mlima juu, ndio maana wengi wanaoona maono ya utumishi wengi unaweza ujikute huko mlimani juu kabisa, kileleni kabisa. Sasa ukiona mti kule, mti, maandiko yanasema kwamba siku zote Yesu Kristo ni mti, sisi ni matawi, lakini pia Baba wa mbinguni ni mkulima. Kwa hiyo anasema mti wowote wenye matawi yasiyozaa matunda, ina maana uko ndani ya Kristo lakini hauzai matunda, unakatwa. Kwa hiyo ukiona mti uko juu ya mlima na umestawi vizuri, ina maana ni Mungu atakupa kibali na neema na ukuu. Nne, ndoto upo unashangaa uko chini ya kivuli. Ulishawahi kuona upo chini ya mti au chini ya kivuli au sehemu yenye kivuli? Ina maana ni ishara ya furaha, amani na maisha mazuri, taarifa njema, kukosa, yani kutokuwa na pressure, kutokuwa na hofu, kutokuwa na mashaka na kuwa mtu mwenye afya njema. Ndoto ya tano ni ndoto mti wenye matunda mengi na matawi mazuri.
Ina maana hiyo ni ishara ya nini? Yesu Kristo, ambapo kwamba wewe una matawi mazuri yanayozaa matunda. Ina maana wewe ndani ya neno, ndani ya Kristo, Mungu atakufanikisha, atakubariki, atakuinua kwa sababu uko vizuri. Ina maana una afya njema, una maisha mazuri, una uhai. Ina maana Mungu amekupa neema. Unapoota ndoto hizi, rafiki yangu, mwambie Yesu asante. Baada ya kumshukuru, mwambie Yesu atimize kile ambacho amelenga kukupa na kile ambacho si kizuri akiondoe. Lakini pia aagize malaika wake waweze kukusaidia ili kutimiza lile kusudi na intention ya Mungu kwenye maisha yako. Watu wengi kwa nini hatupati matokeo ya ndoto? Tunapoota ndoto hatuna muda wa kuziombea. Kumbuka Suleiman, yeye alipoota ndoto ananenewa baraka na anapewa moyo wa hekima na adili. Kesho yake akaenda madhabahuni akatoa sadaka na kumshukuru Mungu. Kumbuka Daniel, kumbuka Nebukadreza ameota ndoto, alipokataa kuiombea kulingana na maelekezo ya Daniel, majanga yalimpata. Lakini alipokuja akaomba, Mungu akabadilisha hali yake na akambariki. Na wewe leo unapoota ndoto, iwe ni njema iwe ni mbaya, ombea hiyo ndoto. Lakini tengeneza system ya maisha yako ambayo yanavutia na yanampendeza Mungu. Watu wengi kwa nini tunashambuliwa, tunaumizwa, tunateswa? Mambo mabaya yanazidi kutuandama kwa sababu uhusiano wetu na Mungu wetu ni mdogo sana. Lakini the way utakavyoweka ukaribu wako na Mungu na ukafata yale anayoyapendezwa nayo, na kupa uhakika ndotoni mawazo yako, ndoto zako zitaanza kubadilika na shetani hatakuwa na access, kwa sababu milango yote ya kwake juu ya maisha yako unakuwa umeyafunga. Maombi yangu kwa Mungu dakika hii, akufungue, akupe neema, akupe rehema, aweze kukupa nguvu ya kusamehe, nguvu ya kubarikiwa na akutengenezee njia pale pasipokuwa na njia. Na wakupenda sana. Yesu anakupenda, Roho Mtakatifu anakupenda, Baba yetu wa mbinguni anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.